Wakubwa, shikamoni. Samahani kwa kuwachelewesha. Asanteni sana kwa kuja hapa kunisupport kwenye my new business ambayo inahusiana na nguo za kike. Nitakuwa nauza pale dukani. I'm so nervous. And I'm so excited to open my new business. I've been dreaming of doing these things since I was young, because I love fashion.
Haya jamani, ngoja. Kukusaidia ili usisimame usichoke sana cause you're nervous.
So nervous.
Yeah? You're so nervous?
Yeah.
It's okay baby, you can have a seat.
Thank you.
Yeah, tukae hapa tuzungumze vizuri. Barbie gang, join in. Hamu leo kutoka kwake. Paula, you ready?
Yeah.
Mambo vipi?
Poa.
Uko freshi?
Yeah, I'm good.
Umependeza.
Thank you.
Hiyo pia umejivalisha mwenyewe?
Not really.
Yeah.
My stylist helped me.
Oh yeah? Who's your stylist?
Yeah. Raquel.
Raquel.
Yeah.
Nice, lovely. Sasa. So tumefika hapa. Why are we here?
You guys are here because I called you to see my new shop, which I'm launching it today.
Haya, tungependa kufahamu lakini duka lako, kwanza jina la duka, jina muhimu jamani. You know, picha zetu za dressed by, styled by. Jina.
Paula's Closet.
Oh, Paula's Closet.
Yeah.
Kwa nini umeamua kutumia jina lako?
Kwa sababu it's my business, nataka kila mtu yani akiliona duka ajue it's Paula's.
Oh yeah.
Yeah, kuliko kutumia jina lingine.
Na ambaye ni mrembo na umepata umaarufu mkubwa sana kwa kipindi kifupi tu. Kitu gani ambacho kimekuinspire? Umri wako na movements ambazo unazifanya, kwa mtu mwingine anaweza asielewe pengine. Kitu gani ambacho kimekuinspire ukaona kuna umuhimu sasa hivi niwe na jambo langu mwenyewe?
Kwa sababu tayari nimeona nimekuwa mkubwa, pia napenda fashion. Huh? Oops.
Tuendelee. It's okay, tuendelee.
Nimeona tayari nimekuwa mkubwa, pia napenda fashion, ndio maana nikaona ni bora nifungue duka langu. Kwa sababu pia napenda kuvaa, alafu watu most of the times wananiambia kwa nini usifungue duka lako?
Yeah. Okay.
Yeah.
'Cause unapenda kuvaa.
Yeah.
Na nguo zako ambazo zinapatikana katika duka lako ni kutoka wapi? Hapa hapa au sehemu tofauti tofauti tu?
Sehemu tofauti tofauti.
Yeah.
Sasa kitu kimoja ambacho kiliniweka kwenye maswali na question mark nyingi, ulifanya interview recent na ulisema umetumia gharama za milioni ngapi?
Yeah. 500.
Milioni 500.
Yeah.
Milioni 500 kwa ajili ya hiyo duka ambayo itakuwa inapatikana wapi?
Yes. Around there outside.
Oh, around here.
Yeah.
Oh, okay. Lovely. So what else? Cha mwisho tu ambacho unahitaji, nisikutwange maswali mengi, cha mwisho ambalo unahitaji kuwaeleza wageni waalikwa waliofika hapa leo.
Nashukuru kwanza kwa kuja. Naomba wanisupport kwa sababu ndo kwanza naanza, it's my first business. Kwa hiyo I'm not that, sijui nisemaje. Yeah, I'm not that exposed with business, so I am begging them to support me. Wanishauri pia. Yeah.
Okay. So we mwenyewe uko behind hiyo biashara ama kuna backup ambayo uko nayo nyuma?
Hapana.
Umesimamia mwenyewe kila kitu?
Yes.
Nice, lovely.
Yeah.
Hongera sana.
Thank you.
Hongera sana sana. Na Barbie Gang, you have anything you want to say? Kumpongeza rafiki yenu?
They're shy.
They are shy.
Yeah.
Okay, sawa. So, jamani, kama mlivyomsikia Paula kuhusiana na biashara yake, huyu ni mdogo wetu, kwa wengine ni mtoto kabisa. So ni jukumu letu nadhani kumuonesha support. Kama tulivyotokea hapa, basi tumuonyeshe na support katika biashara yake hiyo mpya ambayo inaenda kuanzisha ya mavazi. Kuna vingi ambavyo vitaendelea siku ya leo, ikiwemo kama mnavyoona hapa kuna runway, watapita models wakiwa wamekuwa dressed by Paula, si ndio?
Yes.
Yes, lakini pia tutaenda kuzindua rasmi duka hili la Paula. Am I wrong?
Yes, you're correct.
Yeah? Haya, DJ HD.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.